Siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku,
Hebu fikiria hivi, muda wa msosi unafika, maza kwambia washa jiko, jiko la mkaa unawasha, weka sufuria, weka maji, chemsha maji, maji yakishachemka mimi nitaposha kuja na unga. Maji yanachemka we, yanakauka. Maza hajarudi. Maji mengine unaongeza. Maji yachemka, yanakauka, hajarudi. Yaani maisha ambayo kaishi mgeni wetu wa leo kapitia huko, na zaidi ya hivyo kapitia life moja ambayo kweli kupo ni life ya kuhustle sana, lakini sasa hivi yuko vizuri sana na atuambia yeye ni mmoja wa wasanii wakubwa sana sasa Tanzania, na story yake ni very unique, very inspirational, na natumaini wewe kutumia muda wako kuangalia utajifunza vitu vitatu kuhusu maisha, jinsi gani kijana yoyote katika unapoishi unaweza uka survive maisha unayoishi na ukawa mtu tofauti leo, tofauti na jana, tofauti na kesho. Kipindi Angani The Avenue, Mawazo naitwa Angani Thompson, karibu sana. Lakini pia kama umetumia video kwenye WhatsApp, namba yangu hiyo hapo, unaweza kuangalia baada ya interview, tuko na video za kuchekesha nzuri sana na sikia kutana vizuri sana. So, bila kuchelewa, The Avenue inaanza hivi. Karibu sana.
ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, oh, nami nibarikiwe.
Moja ya dhihirisho kwamba katika maisha siku hazifanani ni story ya mtu ambaye leo ninakuongea naye, ambapo maisha yake ya nyuma kabla ya kuwa kwenye muziki yalikuwa ni, nadhani kila mtu ukisikiliza inaweza kupa moyo hata wewe hapo ulipo, maisha unayoishi ukajua kwamba du, kuna watu ambao wanafikia maisha ambayo wewe ukafikiri ni mabaya, lakini nadhani kuna watu ambao ni zaidi ya wewe unavyoishi. Lakini pia zaidi ni kwamba yeye ni anatumia muziki kama inspiration kutia watu moyo, sana vijana na maisha ya watu, na watu wengi wameelewa, sio tu Tanzania mpaka nje Tanzania. Leo tutaongea naye na leo tuko na Goodluck Gozbert.
Yeah.
Kaka, niambie.
Safi kwema.
Kwa nini watu wengi kwenye muziki wako wanakuwa wanavaa uhusika kama vile maisha anaongea kijana yani gusa mimi kama mumwambia wao? Kwa nini iko hivyo?
Labda tu niseme kwamba wakati naishi sikuwa naishi mwenyewe, nilikuwa naishi na kundi kubwa la watu ambao wana maisha kama ya kwangu, na sio wote tulifanikiwa. Kwa hiyo tuna ile mfanano wa historia. Kama mi nimetoka Mwanza, nilikuwa na aina fulani ya maisha, naamini pia kuna miji mingine ambayo as long as iko Tanzania, Mwanza sehemu moja inaitwa Ghana pale.
Mwanza sehemu gani? Ah, okay.
Kwa hiyo kwa kuwa tu tuko Tanzania huwa tuna share historical background kutokana na mazingira yetu tuliopo. Kwa hiyo ukiona naweza kufanya kitu kikagusa, ina maana ni jamii yangu tu ile ile ambayo imenizunguka.
Ah, okay. Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo unaimba ni kwamba ni real life experience au
Yeah, ni real life experience, lakini pia mengine ambayo yamenihusu mimi sasa personally.
ndio ambao unaimba kama ipi?
Almost nyimbo zangu zote, kwa sababu nyimbo nyingi unazozijua wewe, tuzungumzie labda Ipo Siku, Acha Waambiane, ule wa kwanza, Nimesamehe, Kuja Hao Hao, ni rotation hizi hizi ambazo connection yake kubwa sasa iko kwenye maisha ya mtu ya kimwili, lakini pia maisha yake ya kiroho na connection yake kutoka kwake na Mungu.
Kwa Nyimbo yako unavyoimba na kuwa sio kama gospel kabisa ile kwamba hivi na hivi, yaani kama vile ni nyimbo za maisha. Nyimbo kama vile Nisamee, Nimesamehe, si ndio? Ni kweli mambo yale yametokea katika maisha yako na watu wale ambao umewaimbia kwenye nyimbo ile wakisikia nyimbo wanajisikiaje?
Sikuchukua 100% ya maisha ya kwangu, ila niliangalia kile ambacho sababu ya kwa nini mtu anatakiwa kusamehe.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Ndio kitu nilikuwa najaribu kuzungumza.
Lakini kuna baadhi ambayo yametokea.
Kwa hiyo katika maneno ambayo niliyazungumza hata nimemention pia.
Yeah.
Na huwezi amini ambao wanahusika kwenye ule wimbo, wana taarifa ya kwamba nimewasamehe kwa sababu nimetoa majibu kwenye wimbo huo.
Lakini bado mnakutana mnaongea kama kawaida.
Tunaongea na pengine wapo ambao hata hawajui kama kuna situation kama hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kusikia wimbo asijue, kwa sababu sio kila unayemkosea anajua umemkosea.
Lakini unajua kijembe kikimfikia mtu, neno likimfikia mtu lazima limguse, na mtu kama umemfanyia ubaya, afu baadaye kuna mtu kafanikiwa afu anaimba mambo kapitia, lazima hata mwenyewe uone aibu hata kumsogelea.
Binadamu tunatofautiana sana. Kuna watu wanaweza kuona aibu, kuna watu hawawezi.
Kwa sehemu nilisoma kwamba Mdinga aliondoka mapema sana, alifariki.
Yeah.
Kwa wakati una miaka mingapi wewe?
Nilikuwa miaka 2, mimi yani hata kumbukumbu ya uso wake nimeona kwenye picha tu.
Wewe kama kijana ambao umepitia maisha ya mzazi mmoja, imekuathirije lakini pia imekujengaje?
Namshukuru Mungu tu kwamba nimezaliwa kwenye familia ya mama ambaye alikuwa very strong. Yaani mbali ya kuwa alikuwa na elimu ambayo sio sana, yani unajua ni wale wamama wa vijijini kabisa, mume wake amefariki, kabaki mwenyewe. Alinijenga katika hali fulani ambayo nilikuwa naona naweza kufanya vitu pasipo msaada wa mtu mwingine. Ya hata kama namuomba mtu msaada akininyima haimaanishi natakiwa nikate tamaa niache, kwa sababu huwezi amini katika siku zote ambazo tulikuwa tunaishi ulikuwa ukimwangalia mama huoni kama hana furaha.
Yeah. Yeah.
Mpaka umehangaika sana kuijua hiyo hali kwake. Lakini siku zote alikuwa anatujenga katika kuamini kwamba kunawezekanika. Yaani kuna vitu nimeanza kuvijua nikiwa mkubwa. Kwa mfano kuna wakati tulikuwa tunaambiwa weka sufuria maji, anatoka. Unaona, ni mchana, maji yanaisha. Unaona? Unajua kabisa okay, mama atakuwa sasa hivi sehemu fulani. Unajua zamani hakuna simu, simu zenyewe mpaka sisi tukapige jeshini, unaona. Kwa hiyo unajua kabisa mama atakuwa kati ya haya maeneo matatu. Unamtuma mtu mkimbilie, wanaenda. Akifika anaambia vipi maji yameisha, ongezeni mengine nakuja. Kwa hiyo ukubwani unakuja kugundua okay, kumbe unga kulikuwa kuna situationship ya unga kukosekana kwa wakati huo.
Yeah.
Lakini kwa wakati ule usingejua, ulikuwa unajua tu yuko busy. Kuna nyakati unaweza kuamka asubuhi ukamwomba hela, mama naomba hela ya daftari. Nilishasema pesa zote lazima muwe mnaomba usiku. Kwa hiyo unaelewa kabisa situation, kumbe anahitaji mipango.
No.
Lakini kwa wakati huo unaona tu mama mchoyo kaninyima, kumbe anakutengenezea mazingira ya wewe kujua maisha yakoje.
Yeah.
Sasa vitu vingine unavijua ukishakuwa mtu mzima.
Muziki ya gospel Tanzania haiquit sana. Iko ni mara chache sana tofauti na Kenya au nchi zingine. Kwani ulihisi wewe ukaja uka breakthrough na ukawa na mafanikio makubwa kama kwenye gospel pekee yake?
Mimi nimeona waimbaji wengi sana wa gospel wamefanikiwa Tanzania. Wengi, na ndio walini inspire.
Yeah, vijana kwa umri wako wewe.
Vijana wa umri wangu wapo, hawakuwa tu wanaweza kufika.
Lakini upo hajafika kama level umefika wewe.
Sasa mimi sikuwa nafuatilia kuhusu age, kwa sababu mimi nilikuwa naheshimu tu kwenye kipaji, alafu na naamini binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo yani imewahi kutokea unafanya kitu alafu baadaye ndo unakuja kuanza kujua kwamba okay, hivi mimi ndo kijana mwenyewe, wengine wote umri kidogo umeenda, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuja kukijua baada ya kuwa nimesogea hatua, lakini wakati napambana sikuwa najua nahangaika vipi na nakutana na nini, nilikuwa tuna treat kila kitu sawa.
Mwanza imetuletea marappers wazuri sana ambao wanaimba hardcore music. Kwa nini ukaamua katika zote uingie kwenye nyimbo za gospel?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, familia ambayo nimelelewa katika hayo mazingira ya gospel, naona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilianza kujijenga ndani yangu. Baadaye nikaja kuona umuhimu wa kufanya muziki wa gospel. Ni kama shukurani yangu kwa Mungu kutokana na vile ambavyo amenipitisha. Kuna mengi sana. Mi familia yangu, yani kwetu sisi tuko wanne, mi ndo mtoto wa mwisho.
Ah, okay.
Unaona. Alafu sasa maisha ambayo tulikuwa tunaishi na kila siku zinavyozidi kwenda unasikia Mungu anakuambia hutokufa bali utaishi, na kweli hufi, unaendelea kuishi licha ya kuwa unapitia mambo magumu. Sidhani kama kuna kitu kingine naweza kufanya zaidi ya kutumika katika engo ambayo unaniona.
Yeah.
Sina kitu kingine. Yani nitakuwa namkosea sana Mungu kuanza kuimba kuhusu vitu vingine ambavyo sidhani kama vinaweza kusaidia wengine. Nahitaji kufanya kitu ambacho kitamsaidia mtu katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe unaandikaga muziki kwa wasanii wengine kama songwriting, yeah.
Mimi naandika nyimbo nyingi sana. Naandika nyimbo nyingi sana.
Unaandikia kama mtu labda unamuuzia au ni kwamba ni unaipa for fun.
Naandikaga nyimbo afu I keep. Naweza kuandika wimbo nikautunza, naweza kuandika wimbo nikaamua kumpa mtu auimbe. Ni situation huwa zinatokea, ila sio kazi yangu.
Sio biashara, yaani unampatia bure kabisa.
Free.
Moyo Mashine umeandika wewe?
Yeah.
Unampatia Ben Pol bure kabisa.
Moyo Mashine sio wimbo ambao ulimfikia Beni kutoka kwangu kufika kwa Beni.
Ah, okay.
Yes, ni wimbo ambao mimi niliutengeneza tu kipande kifupi cha chorus, alafu nikawa nimemsikilizisha kakaangu mmoja anaitwa Kid Boy Sandu George. Naona yule akawa nao.
Okay.
Ikapita siku nyingi sana kama mwaka sijui. Alafu baadaye siku ya siku akakuja kunipigia simu, da, kuna kipande uliwahi kunitumia hivi cha chorus unakikumbuka? Nikamwambia nitumie, akanitumia ndio Moyo Mashine.
Ah, okay.
Ulifikiria nini? Nikampa idea ya wazo, akasema da, mimi nimepata wazo bwana, nilikuwa nafikiria hiki kitu kuna mtu nataka kumpa. Kwa hiyo mimi nilikuja kukutanishwa na Ben Pol studio na Kid Boy. Kwa hiyo mimi sikuwa tu na connection na Ben wala nini, sikumtafuta.
Ah, kwa mkuwa marafiki kwa muda mrefu.
Ya, hapana.
Kwa hiyo ndio situation ilitokea hivyo, nikamalizia kuandika. Kwa hiyo hata malipo ilikuwa tu kwamba yule Kid Boy anasema bwana, huwezi kufanya kitu kikubwa kama hiki alafu usilipwe chochote. Kwa hiyo alinipa pesa tu kama shukrani kwamba bwana hii, lakini sio kitu ambacho naweza kusema eti ni kazi nafahamu.
Ah, okay, sure. Yeah. Lakini kipaji kilipo, kama usipofanya hivyo mara kwa mara ni kwamba unapoteza uwezo wako.
Naandika mimi sana, naandika sana nyimbo zangu zote unazozisikia na
Yeah. Kwa mtu yote akitaka katika nyimbo nini anaweza akucheki.
sio kila, mimi si nimeshakwambia sio kazi yangu. Yaani mimi naandika nyimbo za kwangu, na hata hizo nyingine unasikia Moyo Mashine ni wimbo wa kwangu kabisa, unaona?
Eh. Yeah. Yeah.
Lakini sasa niliandika na umeimbwa na Ben Pol. Pengine ningeweza kuimba mimi wakati fulani, unaona?
Sure.
Lakini sikuweza tu kuimba kwa sababu labda age hiyo haijafika.
Nami nibarikiwe, anibarikiwe, oh nami nibarikiwe.
Moja ya story kubwa ambayo nilisoma ni kwamba wakati uko mdogo ushachukua mkutano ya mazako ili kununua CD kwenda studio. Hebu tuhadisie kidogo kuhusu hiyo. Maana watu wengi bwana haso ni wapanzia huko huko. Yeah.
Mimi kuna maisha fulani ya studio huwa wanakuwaga nayo wasanii, naona. Sasa kwenye system za zamani za utunzaji wa pesa, mzazi wangu alikuwa anaweka pesa kwenye kibubu na mimi nilikuwa najua, naelewa. Lakini sasa tulikuwa tunaiheshimu, unajua, akiweka pesa kwenye benki ya nyumbani, kwa akawa anaweka ile na mimi nikawa najua kabisa okay, mama anawekaga chini ya uvungu, kwa sababu sometimes anakuambia nitafutie kiatu niende kanisani, ukienda titi, umekutana na kibubu.
Benki ya nyumbani ile. Yeah. Yeah.
Sasa kuna siku tumeenda studio, tumefika, tumepewa opportunity kwamba bwana mtarekodi bure na nini. Nilikuwa mimi na rafiki yangu zamani kidogo, tulikuwa tunaimba nyimbo za kuhamasisha jamii kipindi hicho miaka 2000.
Mm.
Sasa ikatokea tu tumeambiwa vile, afu sasa pesa ya kununua CD, CD siku hizi ni cheap, 500 unapata CD. CD ilikuwa 10,000.
No, muda huo.
10,000 empty CD, unaona? Na yule jamaa si studio sa CD tulikuwa tunaziogopa. Nataka nikwambie CD ilikuwa gharama kiasi gani kipindi hicho. Utakumbuka kuna watu walikuwa wanaziweka kama mapambo kwenye gari. Yaani unakuta CD imening'inia. Sasa kitu cheap unaanzaje kukining'iniza vile?
Ndio. Yeah. Uf.
Unaweza leo umeona gari ya nani amening'iniza CD ya 500? Hakuna.
Yes, kadi.
Kwa kipindi hicho vitu vilikuwepo.
Mm.
Na mimi nilichokifanya sasa baada ya kuwa nimeambiwa bwana inahitajika CD, yule mwenzangu tukaongea, bwana inabidi tutafute hiyo 5,000 5,000. Kulikuwa na vibarua vibarua vya kuchimba kipindi hicho, labda mvua imenyesha mnaweza mkachimba michanga.
Mm.
Wakaja wale watu wa malori, bwana kuna na trip yangu hapa, unaona, mkapiga, lakini ile pesa isingeweza kutosha, unaona.
Eh.
Kwa hiyo nikapiga tu akili ya haraka haraka, nikaona sasa nafanya nini, nikasema anyways ninachokifanya baadaye kitakuja kuwa tu na manufaa.
No.
Kwa hiyo nikasema okay, mzazi paka aje apasue kile kibubu ajue kuna pesa nilichomoa. Itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nilitetemeka, yani ilikuwa inanipa shida ujue kumuibia, kwa sababu najua yeye mwenyewe anapata shida. Nikasema bwana, hiki ninachokifanya kuna siku nitamwambia. Unaona?
Mhm.
Nilimwambiaga siku moja, nikamwambia hivi unajua nilikuibia. Kitu anasema ningekujua, ningekuua. Kwa hiyo nilichokifanya ni tap, nikasearch kiki kwanza ni ya kwanza kabisa ikatoka buku. Ti, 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 ikatoka sijui 3,000. I mean ikatoka 2,000. Kiki ikatoka 10,000.
Uko ni
Nikaona sasa hapa kuna 1,000, 2,000 na 10,000. Nichukue nikachange nirudishe, hamna. Kiki ikatoka 5,000. Hela exactly nilikuwa naitaka.
yeah.
Nikaichukua 5,000 pap, nikaweka, nikachukua zingine nikazirudisha, nikachukua 5,000.
Zote ukazirudisha.
Ndio nilikuwa na uhitaji nayo. Kwa hiyo nikaichukua tukapeleka studio, ndio habari ikawa kama hivyo. Lakini sasa hatukufanikiwa kipindi hicho kwa sababu yule mwenye studio tulikuja kurudi kesho yake akatufungulia mbwa, tukakimbishwa.
Kisa.
Basi tu kwa sababu yule producer ambaye alitukaribisha pale, yule producer alikuwa si anatufahamu, alafu akawa ameelewa kipaji.
Yeah.
Sasa sijui producer akakosea nini pale studio. Kwa katika kipindi ambacho tumetengeneza wimbo tumeambiwa ijieni CD siku fulani mje na hela ya CD, si tukapeleka hela ya CD afu tunaambiwa siku fulani njooni mchukue hiyo master yenu.
Mm.
Zamani tulikuwa tunaenda kuchukua master studio. Kwa hiyo tukaacha hela tukaondoka. Siku tunakuja producer hakuwepo. Kwa hiyo tunafika yule mzee katuwekea uso kabisa mkavu, anasema nini? Sema mzee, tulikuja hapa juzi tukakupa hela shilingi ngapi? Mimi nimewahi kuchukua hela ya mtu. Tokeni. Wanasumbua. Kafungulia mbwa kule. Kwa hiyo baadaye tumekuja tulifanya fujo pale, tupatupa mawe kwenye geti, mzee utatukumbuka, unajua hizo. Lakini yule mzee akawa ndio hivyo yani tu. Mbwa akafunguliwa, tukaondoka. Ilikuwa ni studio ina geti, hatukuweza tena kupata nafasi ya kupata hata ule wimbo.
Kwa hiyo nyimbo ikapotea kabisa.
Nyimbo ndio ikawa imepotea hivyo, na nafikiri ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya nikalei low, yani nimeiba na hela kwa mzazi afu nafukuzwa tena, labda sio kitu ambacho Mungu anataka nifanye, unaona.
Baada ya kufanikiwa, issue gani katika maisha yako ambayo imebadilika?
Vitu vingi, vitu vingi sana. Labda sijui sasa nizungumzie katika engo ipi, ila sio kama nilivyokuwa naishi mwanzo. Yani maisha yamebadilika kwa engo ya kwamba yani inafika hatua sio kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji kutegemea kwa watu naweza kukipata mwenyewe sasa hivi, na kwa kiasi fulani naweza pia kusaidia baadhi ya watu ambao Mungu ananipa kibali na neema ya kuwasaidia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siko kama nilivyokuwa.
We kijana na maisha sasa hivi ya vijana mjini hapa, vitu vingi mtu tamaa za kupata, unajua mambo au kufuta mkumbo, mambo kama hayo, kujizuia, unajizuiaje?
Mambo yapi sasa?
Ile mtu labda kama klabu labda nini, unajua maisha ya vijana kama kawaida.
Okay, mi nafikiri tu kitu kimoja.
Yeah. Mm.
Unajua ukiokoka kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika kiroho.
Mm.
Sawa? Mungu huwa anakausha ile kiu kabisa.
Kabisa.
Yaani kuna wakati mimi niliwahi kujaribu kwenda klabu wakati mwanzo kabisa ile ndo nimeokoka okoka.
Mm.
Huwezi amini nilihisi kama nimetupwa yani kwenye sehemu fulani ambayo nilijikuta mimi nawashangaa watu wote.
For real.
Yaani nikakuta tu mbona mziki unavopiga naona ni vurugu kwanza, alafu pili nikawa tu naona kama ni napata shida yani lile eneo. Lakini wengine wako comfortable and they are fine. Umeona? Nikawa hapa sikupaweza, nilikaa tu kama dakika 10 nikatoka. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu tu Mungu anafanya mwenyewe kwa namna ambayo mimi sielewi. Yaani unaweza ukaniuliza, wewe mbona uko kama wengine? Mimi pia natakiwa nikuulize wewe mbona wewe uko kama mimi?
Mm. Sasa kama Goodluck, kama kijana ukitaka kwa have good time unafanya nini?
Sababu
Unataka kuenjoy, kurelax weekend nini?
like wewe good time kwako ni kitu gani? Kwa sababu mimi starehe na furaha ya moyo wangu ndio good time.
Mimi movies labda
Sasa kama Mungu mwenyewe anaweza kunipa amani ya moyo, anaweza kunifanya nifurahi, na haja gani na good time?
Good luck. Okay, weekend unafanya nini kwa mfano?
Weekend mara nyingi mi sio mtu wa kutembea sana.
Mm.
Sawa? I watch movies. Na watch movies sana, lakini pia napataga muda mwingi sana wa kufanya mazoezi. Like nikipata nafasi naenda kwa watu tuna rehearse, unajua.
Ah, okay.
Na unajua hasa katika kipindi hiki ambacho tunakuwa na huduma, huwezi kupata muda mwingi sana wa kuwa unatembelea hata watu. Kwa sababu ni weekend hii niko na tamasha sehemu fulani, hapa katikati ya wiki niko na majukumu mengine ya kikazi, unaona. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kupata muda wa kurefresh, lakini whenever I get that time napataga nafasi sana, natembelea ndugu, marafiki wachache ambao tumekuwa nao pamoja. Napenda sana kusafiri.
Ah, kusafiri kuko na mikoa mbali.
Yeah. Kusafiri yani ndio my favorite. Nikiwa nimepanda basi lile labda tunatoka hapa tunaenda Tarangire huko Manyara wapi.
Yeah.
It's such a good thing kwangu.
Uliongea kuhusu kusamehe, lakini tuongee ukweli, kusamehe sio issue, sio kitu rahisi sana mtu akukosea. Kwa mfano, mtu anakuambia umpatie mtu ushauri kama anataka kusamehe afanye nini, wewe ungemwambia nini?
Hatusamei kwa sababu tu tunahitaji kusamehe, unaelewa? Yaani usije ukaambiwa na mtu kwamba unatakiwa kusamehe, mtu anayekukosea lazima umsamehe, ni ngumu ujue.
Yeah.
Lakini unachotakiwa kuelewa ni kitu kimoja tu. Kwa mfano, we una watu wangapi mpaka sasa hivi mliwahi kuingia katika matatizo, hujawasamehe mpaka leo na hujui wako wapi? Ni wengi obvious. Ni wengi.
Yeah, true.
Sasa ukianza kujiuliza kuhusu vitu ulivyovitunza kwenye moyo wako, unajua unaweza kutembea na visasi maisha yako yote. Lakini pengine fungua tu akili yako kwa kidogo. Vipi kama huyo mtu ambaye bado unamfikiria na umemtunza kwenye moyo wako, sawa, alishakufa. Kwa nini umemtunza kwenye moyo wako? Lini utapata nafasi ya kumlipizia kisasi? Unagundua kwamba ipo sababu ya wewe kusamehe.
Yeah.
Naelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitaji tu ujasiri. Kuna watu wamefanyiwa makubwa zaidi ambayo Mungu mwenyewe anahitaji pia kuchukua nafasi yake, lakini kwa wepesi kabisa wako watu wengi ambao imewashinda kusamehe kwa sababu ambazo wao wenyewe hawazijui. Unaona?
Kosa gani kubwa sana mtu akufanyia ambalo wewe ulimsamehe? Kosa kubwa ambalo unalikumbuka?
Mengi, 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 yani siwezi kuanza kuelezea mengi.
Kama moja tu ambalo lazima moja ambalo mtu akufanyia, mtu nimemsamehe lakini bado
Kwa mfano kama umesamehe, una haja gani ya kuanza kuwa unakaa kufikiria? Kikweli nahitaji kutafuta details kweli, yani kwa sababu hata watu walionikosea, yani natakiwa nianze kutafuta kweli hivi huyu alinikosea nini?
Kuna shingine, kuna shingine sombe. Mm.
Kwa hiyo nianze kusearch, ambapo sidhani kama tunaweza kuwa na muda wa kutosha kuwatafuta.
Yeah. Ah, wewe wako kipekee kabisa.
Nami nibarikiwe, anibarikiwe, ona mimi nibarikiwe.
Labda una nyimbo ambayo inakuja very soon na nini?
Kuna wimbo nimefanya latest, ni collabo nimefanya na dada mmoja kutoka Congo, anaitwa Neema Mudosa. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube unaweza kusubscribe kwenye channel yake, anaitwa Neema Mudosa. Wimbo unaitwa Washangaze, ni wimbo mpya kabisa latest ambao nimefanya. Sasa kuhusu mimi personal, mimi na album. Albamu inaitwa Ipo Siku.
Yeah.
Ile album nimekuwa tu nachukua wimbo mmoja mmoja kutoka kwenye album na zililize. Kwa hiyo leo unaweza kuingia kwenye YouTube channel ya kwangu ukakuta kuna nyimbo 4, lakini mimi nina nyimbo 8. Sasa zile nyimbo 4 kuna Ipo Siku, kuna Acha Waambiane, kuna Nimesamehe pamoja na Hao Hao. Wimbo wa mwisho kabisa kutoa, kwa maana ya kwamba kutoa kwenye CD, kuweka kwenye mitandao unapatikana ni Hao Hao, ambao kwa wale ambao tunafuatiliana kwenye social, Instagram @goodluckgozbert, Facebook goodluck gozbert na Twitter, unaweza kuwa unaelewa nini nasema. Kwa hiyo ni nyimbo latest kabisa ambayo imetoka kwa watu wa mitandao.
Lakini nimeona kuna siku moja niko Tabata kuna wanauza albamu yako yeye kwenye Ah, okay.
DVD. DVD zimetoka. Yes, DVD zimetoka pia.
Kwa
Kwa wale ambao watashindwa labda kwa habari za mitandao na nini, unajua unaweza kupata nafasi basi ya kufika tu kwenye maduka, music stores zote ambazo wanauza muziki, album ya Goodluck.
Hivi kama wanauza vile babani, wewe mwenyewe unasimamia mzigo au kuna watu ambao unawaaminia?
Zile ni fursa ambazo vijana na watu wanakuwa wanachukua pia kwa ajili ya kujitengenezea kipato, lakini kuna music stores ambazo zinauza.
Ah, okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kununua kwenye duka alafu akaamua kutembeza mtaani. Pia nitoe fursa, wewe pia kama unaona ni kijana unauza na hujapata album ya Goodluck Gozbert Ipo Siku sasa hivi, unaweza tu kuingia kwenye music stores, nikiwa na maana ya maduka yanauza muziki.
Maduka yeah.
Sawa? Chukua tu DVD yako, ingia mtaani, uza, watu wananunua.
Au sio?
Yeah.
Sure. Na maisha ambayo wewe umepitia of course ni hard life ambayo wewe umefanikiwa.
Yeah.
Bado do you give back kwa watu ambao watu wa Mwanza, labda watu ambao wanaishi maisha yale, labda kwenda kuongea nao nini?
I try.
What do you do labda?
Najaribu, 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 najaribu. Ni ngumu sana kumsaidia mtu kipesa, lakini mara nyingi waimbaji huwa we give back by what we can. Unaweza kumsaidia mtu kwa maneno unayozungumza.
Yeah.
Yaani unazoona hata nyimbo zangu ninazotoa leo hii ni giving back, part of the giving back. Kuna watu wamekaa muda mrefu, kwa mfano wewe, uliposikia tu Ipo Siku, nini ulipata, uligain nini kwenye maisha yako? Kwa hiyo kama uliweza kumsababisha mtu mmoja ambaye alikuwa amefika hatua ya kukata tamaa, tayari kwa namna moja au nyingine kuna kitu umeongeza au umerudisha. Acha hiyo. Maisha yangu, I'm the living testimony kama Goodluck. Vile ambavyo niko ni giving back. Kuna watu wanaweza kuwa anakuangalia anasema okay, mi kwa sababu ya fulani siwezi kukata tamaa.
Yeah, nimeona kwenye YouTube comment zao nini.
Yes. Yes, mtu hawezi kukata tamaa kwa sababu yako. Kwa hiyo yani huwezi kuwagusa watu wote kwa maana ya kifedha kwamba unaweza kurudisha, lakini namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwasaidia katika namna hiyo baadhi ya watu ambao Mungu ameniwezesha kuwafikia kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini natamani pia siku moja Mungu anisogeze viwango na viwango. Yako mengi tafanya. Mi kuna kituo cha kulelea yatima ambapo nimepata sana msaada wa school fees, mavazi, unaona, wakati mwingine hata chakula. Natamani pia nipate nafasi ya kwenda kutembea. Kwa hiyo viko vingi natamani kufanya, lakini niombe Mungu tu neema na kibali wakati ya afya na uzima nitayafanya.
Yeah. Kati ya hivyo nikuona kwenye picha umepiga na Masanja. Na wewe unataka kuanza kuhubiri au tayari nawe unahubiri?
Mimi nahubiri kwa njia ya uimbaji.
Ah. Sio kama una plan ya kuwa mhubiri ile mtu unasema pale nini?
Kwa sababu kabla ya kuanza kuimba haya maneno yanatamkika, yanasemeka. Na unajua wote wanaohubiri huwa wanazungumza, mimi nayaimba tu.
Yeah. So wangu ni kwamba una plan ya kuwa mhubiri ile, achana na nyimbo, kuhubiri.
Watu watui tunafanywa.
Yeah.
Kwa hiyo ikimpendeza Mungu nitakuwa.
Au sio? Sure thing. Nataka kabla ya kumaliza, kijana kuangalia sasa hivi labda anapitia life ambayo wewe ulipitia, na nataka kumwambia one thing kuhusu life na jinsi kama vile mpo moyo fulani. Angalia pale.
Mi niseme tu kitu kimoja ambacho kitakusaidia wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Maisha hayajawahi kuwa na limit. Limit ni pale ambapo unafika hatua huwezi tena kupumua, alafu sio binadamu tena mwenye uhai. Lakini kama bado una uhai hakuna kitu kinashindikana. Mungu anafanya vitu kwa namna ambazo huwezi kuelezea. Unaweza kuwa unajihisi pengine ndio umekwama, umefika mwisho. Hapana, usikate tamaa. Sio mimi, wako watu ambao wamewahi kupitia maisha ambayo pengine ukiambiwa huwezi. Nilikuwa siku moja nasikiliza historia ya rafiki yangu Masanja.
Yeah.
Masanja amepitia hali ngumu pia, unaona. Akawa anaongea, nikawa naangalia nasema asiamini. We bro, ulikuwa unauza maji, nasema hivyo, lakini uelewe tu kwamba iko namna ambayo Mungu anaweza kukuvusha na kukusogeza kutoka hatua moja. Kikubwa ni kumtumainia yeye. Hebu usiache kumwomba Mungu katika kila unalolifanya.
Ipo siku utakuja kuzungumza na pengine utasema mi kuna siku nilikuwa namwangalia Goodluck akasema neno fulani lilinisaidia na leo hii niko hapa nasema pia kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo usikate tamaa.
Kaka. Karibu tena bwana.
Asante, nashukuru sana.
So, not attractive. People say I have great feet. The best feet.
Okay.
Wrong.
Maneno ya leo ni kwamba maneno yanaumba. Yaani kitu kingine sometimes ukikiongea mara kwa mara kuhusu maisha yako kinatokea. Ukiangalia mfano mzuri ni uchaguzi wa rais wa Marekani ambao umepita. Jamaa yupo kashindwa chini kabisa, ukiangalia lakini mimi nitashinda tu, nitashinda. Na kweli kashinda. So sometimes jiamini hata kama maisha ambayo unaishi unadufu bwana, hapa inakuwa ngumu, lakini man, maneno unayoongea yanaumba. Kwa hiyo kuwa careful sana maneno yako. Neno leo ni hapo. Interview na mgeni wangu hiyo hapo umeona. Unajua kama nilivyokuambia siku hazifanani kabisa katika maisha. Popote pale ulipo na The Avenue, watu wanaanza mbali sana, lakini mtu akuja kuambia story ya maisha yake alipoanzia, unashangaa kwamba duh, kweli mtu amesurvive hivyo. Lakini how you live it, jinsi unavyoishi maisha yako ni wewe mwenyewe kuamua, either ubaki hapo hapo au usonge mbele. Kwa popote pale ulipo, please please please, kama unaishi, ishi komaa, fanya 100%, 100 kwa 100 ili ufanikiwe. Kila siku ni siku ya kujaribu tena. Naitwa Ngene Thompson. Kipindi kama umemiss kwenye YouTube taangalia, na please please subscribe kwenye Instagram, niambie how you like it. Mpaka next time, naitwa Ngene Thompson. Peace and love. I'm out.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha.
Yeah, hiyo iko poa sana. Hiyo I'm good with that.